Clement Masombo.
Now, elsewhere in Mombasa, Orange Democratic Movement Party leader Raila Odinga has now threatened to sue IEBC chairperson Wafula Chebukati at The Hague over alleged irregularities during the August 2022 general election. Odinga, who was speaking in Mombasa while meeting party delegates and elected leaders, says he's going to spill the beans on how the election was mishandled. And as Tobias Chanji now reports, the opposition leader also promised to clean the ODM house early this year, starting from grassroots to the national office.
After spending a short holiday in the Comoros Island, the ODM party leader Raila Odinga jetted back in the country, with port city of Mombasa becoming his first stop. Mombasa is among the counties that voted overwhelmingly for Odinga in the last elections. Speaking while meeting party delegates and elected leaders, Raila accused the IEBC chair Wafula Chebukati of allegedly bungling the presidential election.
So kwamba haki yetu imerejeshwa. Nataka kuona kama haki imetendeka. Maana kabla hatujasafisha yale, kutakuwa hakuna haja ya Wakenya tena mwaka 2027 kurudi kwa kimoja tena kupiga kura. Hakutakuwa na haja mpaka tusafishe takataka ya Bwana Chebukati. Chebukati ashtakiwe kwa yale maovu ambayo amefanya dhidi ya watu wa Kenya. Yale ambayo amefanya ni crime against humanity. Natakikana apelekwe Hague, ashtakiwe kule kwa Hague.
Odinga was accompanied by Mombasa Governor Abdulswamad Sharif Nassir and other ODM members of parliament, promised an extended battle against the ruling Kenya Kwanza coalition.
Serikali na vyama ni tofauti. If a governor says, I'm going to work with the national government, does not mean that governor is defecting to Jubilee, I mean to UDA or to Kenya Kwisha.
And as preparations for the battle ahead, he said that early this year will be a period of cleaning up ODM from grassroots level to the national office.
Kwa hivyo sisi tunataka kuona kama chama Azimio imesimama imara na ODM mpaka isimame imara. Ndio sababu mimi nakuja kuongea na nyinyi hapa Mombasa. Mwaka huu tutasafisha chama Kenya mzima, kuanzia mashinani mpaka huko juu, mpaka hapa juu. Hakuna pale ambayo sisi tutawacha, ili chama iwe na nguvu zaidi.
The politicians accompanying Odinga vowed never to leave the ODM bandwagon and insisted that just like any other Kenyan, they demand for equal opportunities as is enshrined in the constitution.
Wote wote wote, kila anayetaka kusimama, tutakuja kuhukumiwa kwa yale tuliyoyafanya, sio tuliyoyasema peke yake.
Chama cha ODM, Mheshimiwa Raila, jisikie hapa ni base yako, kwa sababu katika sub county sita, sub county moja peke yake ndio imeenda kwa chama ingine.
Napenda nimsahihishe Deputy President wa nchi ya Kenya. Asisahau ya kwamba sisi ni watu wa siasa, na watu wa siasa huwa wana nyumba yao na wanaenda na mrengo wao pia vile vile.
Sisi si watu wa kuregarega, sisi si watu wa kubabaika. Tukiamua njia ndiyo hii, hii ndio tunakwenda, na tuhakikishia sisi baba, watu wa Kisauni tuko ODM na tutakaa ODM na tuko tayari baba na amri yako utakaotoa.
Happy birthday to you. Happy
Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.
Karibu sana.
So now the ruling United Democratic Alliance